Kuna hii mama inaitwa Ndembo, Demora ama Debora. Iko wapi?
Debora, niko hapa.
Iko hapa. Wewe ndiye ilipoteza mtoto.
Ndio.
Mtoto inaitwa nini?
Debra Quincy.
Eh?
Debra Quincy.
Ebu spell hiyo jina. Deborah, eh?
Debra Quincy.
Quincy. Mtoto ya miaka ngapi?
Miaka 2.
Miaka 2 kabisa ama alikuwa na miaka 2 na nusu?
Miaka 2 na nusu.
Ah, unaona wewe patiana details vizuri mama bwana. Acha kuleta details zingine hapa kwa police station, sawa?
Nimesikia.
Patiana details venye inafaa. Miaka 2 na nusu.
Ndio.
Baby girl, baby boy.
Baby girl.
Baby girl. Alikuwa amevaa aje?
Alikuwa amevaa green na short ya white.
Green na?
Sweta juu ni green na short ya white.
Green white. Hii. Green white. Alipotelea wapi?
Nilikuwa nimepanda gari matatu.
Sasa ona wewe. Wewe unaanzaje kuacha? Unaanzaje mtoto nyuma mama? Unajua ni nini kwanza sijakuuliza swali mama.
Sikupenda kwangu ofisa.
Nini ilifanyika?
Nilikuwa nimetoka kwa ndugu yangu kumtembelea.
Ha.
Sasa nikapanda gari kitoka baba dogo. Ilikuwa ni matatu.
Ha.
Tukafika raunda, nilikuwa nishukishwe. Kuna polisi walikuwa hapo wa traffic. Sasa
Sasa polisi ndiyo ilisababisha wewe ukasahau mtoto.
hapana,
Ama nini ilikuwa mbaya mama?
ni dereva ndiye alisema nirudishe mtoto kwanza juu polisi wa traffic wangemkamata.
Sasa mama wewe unaanzaje kuacha mtoto kwa gari shwali? Si wewe ungebaki basi uache mtoto nje.
Sikujua.
Hebu endelea nisikie statement yako. Unajua wakati mwingine hata kuandika statement zingine kupeleka mbele kusaidiwa ni ngumu mama. Wewe endelea tu.
Na kondakta akaniambia niwachane na mtoto na kibeti. Wanaenda kurudi watarudi wanipate hapo. Mimi nikasimama hapo kwa muda sikuwaona. Baadaye nikaona gari kiround, gari kanipotelea, sikujua mahali imeenda.
Hebu nipatie namba plate ya hiyo gari.
Sikuona.
Hebu unaweza describe hiyo gari?
Hapana, lakini najua kondakta vile alivaa.
Unajua conductor ni wengi. Sasa unajua hata unaweza pata amebadilisha nguo. Vizuri ungeshika hata number plate.
Hapana, ofisa namjua.
Unamjua?
Ndio.
Ah, unajuaje? Unaweza mdescribe ama?
Alikuwa mtu mfupi mweusi na alivaa shati ya white.
Haya. Na swali lingine, huyu mtoto ilikuwa majira ya saa ngapi hivi?
Ilikuwa saa 10 ya jioni.
Saa 10 usiku? Jioni. Umesema ilikuwa wapi? Roundabout ya wapi?
Hapo Kariobangi.
Kariobangi.
Ndio ofisa.
Pole pole. Ukilia utafanya mimi pia nianze kulia sababu hiyo mimi hapana, mimi nataka wewe lia. Mimi sitaki wewe ukianza kulia mimi pia nitaanza kulia. Unaelewa uchungu ya mtoto. Kariobangi.
Ndio.
Na Kariobangi South. Kuna rounda moja, ile ingine si rounda, ile ingine ni bypass. Na baba mtoto anajua?
Hapana, sijui nitamuelezea nini.
Baba mtoto hajui lolote na sawa sawa. Sawa. Nasema ni hapo Kariobangi, rounda ya Kariobangi. Wacha nitatafuta afisa wenzangu wenye walikuwa pale hiyo majira tuone kama wanaweza kusaidia. Umesema jina lako ni Dora nani?
Anyango.
Dora Nyango. Mtoto anaitwa Green Quincy.
Ndio.
Babake anaitwa nani?
John Kudo.
Nkuru. Hebu nisaidie miaka yako.
24.
Ndipo ID number
37.
87. Namba yako ya simu 07 06 78 86.
0 78 86.
Sawa. Wacha tajaribu wenye kusaidia. Na hapa tu umesema nitapigia wale maafisa wenzangu wenye walikuwa hapo hiyo masaa, sababu unajua ni vigumu sana, ni vigumu, lakini sisi tutajaribu uwezo wetu tuone kama tutakusaidia. Sawa mama, tuliza mama, wacha kulia, tutajaribu tuone venye tutakusaidia. Sawa. Finish.
Hey. Oh.
Wacha tuone venye tutasaidia, lakini mimi si.
Hey. Oh. Mtoto wangu.